Lakini katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, tutahakikisha kwamba swala la njaa sio shida zetu. Na kwenye upande huo tumemkabidhi dada yetu Shilole Shishi Futa bwana kwenye kila mkoa. Na kipekee dadangu Shilole, njoo dadangu Shilole. Samahani na kuomba. Shilole ni miongoni mwa wanawake na waheshimu sana, kwa sababu miaka yote yeye amekuwa akipambana kwenye kutafuta riziki. Shilole ni mfano wa kuonesha dada zetu kwamba kila kitu kinawezekana, hata uwe jinsia gani. Shilole ukimzungumzia sasa hivi unamzungumzia anapokuwa na mtu kwenye mahusiano, yani ule mtu anamchuna yeye, sio yeye anachuna tena, yani ule mtu anamchuna Shilole. Baba Levo licha fedha zake zote amekuja hapa akitoka okote tena kwa Shilole. Lakini sio kazi nyepesi, especially kwa mwanamke, na lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport sana. Wote sisi hapa tunajua ugumu wa dada zetu wanapitia kwenye kutafuta, lakini dadangu Shilole, mimi nakuheshimu sana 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 sana. Unaendelea kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana, na siku zote nakwambia kwenye support yoyote nipo. Ukinitafuta ukinikosa, mfuate Jamali yule assistant wangu, yule ndio PA wangu jamani. Ukinikosa yeye yes, na mimi nakuheshimu sana na tunakutegemea Wasafi. Tunataka tukienda kila mikoa, sio msanii eti kachelewa kutoka au kufika ajala. Tutakuwa tutule tujimwemwe, tule tujigaragaze.
Jamani, hebu pigeni basi, pigeni hata makofi. Mnajua sio swala dogo. Unajua tajiri anaposema jambo, alafu ukiangalia Nasibu Abduli Diamond ambaye ndio icon yetu wa Tanzania, anapokuambia namkubali mtu fulani, ina maana hajapepesa macho na hatujatoka hapa, tumetoka way back, hustling tumezipita pamoja. Kwa hiyo ningependa kuona kelele nyingi sana, kwa sababu ukweli ni kwamba mapito yangu na mapambano yangu wananchi mnayajua, uongo kweli? Tunapambana na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Nasibu, tulia, tulia. Oya blaza, ushakuja kunifutafuta, tulia. Nishakutunza sana mbwa wewe, ushakula hela zangu mpaka dakika hii unakula. Niwe mkweli, nimshukuru sana Nasibu. Tumetoka mbali kwa kweli. Maisha ni safari ndefu. Usimkatie mtu tamaa. Mimi na Diamond tulipotoka ni mbali sana. Wengine hawa ndio kama alivyosema mwanzo, majenzi hawaelewi. Tutaanza kuwapostia na TBT ili wao wanaelewa. Diamond ni mfano mzuri sana kwa wasanii wakubwa kwenye nchi yetu. Namba 1 Diamond. Mimi hapa ndo nasema, na huo ndio ukweli. Nani anataka kubisha? Diamond ameweza kuibadilisha silver kuwa dhahabu. Na ni ukweli, ndio Diamond. Mimi namuita Diamond, Diamond Platnumz. Ukisema platinum lazima useme platinum. Umeona ndivyo ni mabeng platinum. Una bang like this. Unaelewa? Platinum. Yes. Huyu blaza Mungu ambariki na hajawahi kuniacha, mashallah. Mwenyezi Mungu akutunze na kuombeaga tu uhai. Mimi nakuombea tu uhai na afya, kwa sababu licha ya mimi unasaidia a lot of people. Vijana wengi wana survive kwa sababu yako. Wengi unaoona wako hapa kwa sababu yako baba. Tunakuombea uhai, tunakuombea afya, endelea kutusaidia. Mimi hapa Shishi Baby, nadhani unajua nilipoanzia. Mahusiano yangu yote na Diamond unayajua. Ups and down zote unazijua. Si unanielewa? Na nikipata mchumba mpya nakuja kwako, unasemaje? Hapa vipi? Unaniambia tutafanyaje dada? Ulipo tupo. Na kweli uongo baba? Hamna namna, kwa sababu mwenye dada akosi shemeji. Diamond, Mungu akubariki, na naamini kwamba tunapoenda kwenye Wasafi Festival, kwa sababu sisi inaanza mimi nilikuwepo. Na mpaka dakika hii nataka tu nikwambie, mimi nafanya show kuliko Zuchu. Yaani sasa hivi nataka nikomeshe.
Wewe ni dada yake, kwa namna moja nyingine una haki ya kumzidi kwenye kufanya hivyo. Una haki, ulitangulia kabla yake. Kama kiongozi lazima ufanye hivyo, na mimi silipingi hilo. Lakini ukiacha tu burudani, lakini kwa sababu dada yetu unafanya huduma nyingine na sisi tunaiunga mkono ya huduma. Lakini nataka nikusifu, labda sikukiweka vizuri hichi watu wakielewe kwamba dada yangu Shilole, na nadhani watu watakubaliana na mimi hapa. Unapomtaja Shilole, unapozungumza mafanikio yake, hauzungumzii kama mdangaji. Unazungumza kama mwanamke aliyepambana kwa jasho lake kutafuta kiasi cha fedha alichokuwa nacho. Uongo au kweli? Yaani haumtaji eti kama eti anadangia watu, hapana. Anapambana. Na mimi nakuheshimu sana dada. Naendelea kuinspire kwa sababu sisi wengine tuna watoto, tuna dada, tunataka pia wakue katika mwenendo huo, na inshallah Mwenyezi Mungu akubariki, akuwekee wepesi kwenye kila hasa zako. Asante sana dada. Shukrani sana. Tukutane Wasafi Festival.
Tutakutana Wasafi jamani.
Naam.
Wasafi Festival nipo. Jamani, Jamali, Neli, ole wenu jina langu lisiwepo. Nasibu ameshasema tukutane Wasafi Festival, niko mikoa yote. Kama tulivyoanza ndivyo tutakavyomaliza. Niko kwenye chakula, nipo stejini. Nakwambiaje Diamond, nakupenda sana.
Nashukuru basi. Backstage sasa hivi watu wazima wale. Sijui ratiba inasema nisemaje sasa hivi Tambwe mtafanya. Kwa bahati nzuri au mbaya haiwezekani. Kama mkurugenzi, kuna wafanyakazi wenzangu mundani, kuna viongozi tumewalika. Sasa siwezi kuja kiyoyo kisanii sana, lazima kidogo ni control temper. Tumekuja raundi ya pili. Kama mlivyoona documentary, tumeona namna gani Wasafi Festival imetoka mpaka imefika, na tuwaahidi mikoa ambayo tunaenda kwamba tumejipanga. Mwaka jana tulifanya mambo makubwa ya kuipa heshima nchi, basi mwaka huu nikupa na wasanii niwahakikishie kwamba wasanii wote wana uchungu na hasira kwelikweli ya kuhakikisha kwamba kwenye kila mkoa wanaupa heshima kwelikweli. Ruangwa tunaanza tarehe 14 mwezi huu wa 9, na niwahakikishie kwamba tumejipanga kwelikweli na mtegemeo tofauti. Mwaka jana tulifanya ulikuwa uchafu, sidhani kama tulifanya show kubwa mwaka jana. Yale mambo yaliyofanyika mwaka jana ulikuwa ni utoto. Kama unadhani mwaka jana kulikuwa kuna show, mwaka huu ndo kuna show. Na show ya kwanza inaanzia Ruangwa tarehe 14 mwezi wa 9, na mgeni rasmi anakuwepo.
Bongo Trendy TV.